KASACO TV, we make it happen.
Yes, mtazamaji na msikilizaji wa KASACO TV, hii ni KASACO TV na tupo kwenye uwanja wa Mana Kali. Kama ulivyoona, sura si ngeni zaidi, ni ile ya kocha ambaye ni mzoefu zaidi, na tutazungumzia naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimeandaliwa kwenye mchezo wa ufunguzi Mana Kali dhidi ya S ya pili. Zote hizi ni za zoni ya 4, lakini pia ni mechi ya ufunguzi wa watoto wadogo Cup ambayo imeenda itafunguliwa muda si mrefu, zoni ya 14. Kocha, habari?
Salama kaka.
Ya, tumeona umemaliza mazoezi salama, lakini pia umepangwa tena kwenye mechi za ufunguzi za watoto wadogo Cup. Maandalizi yakoje, labda kuwafesi watani wako ambao mnachangia nao zoni ya 4?
Maandalizi yako salama kabisa, tuko vizuri.
Yes. Mko vizuri. Unahisi labda mchezo wa kesho ambao ni Ijumaa utaenda kuwaje upande wako?
Cha kwanza naheshimu wapinzani wenzangu. Ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na ni mechi kwangu ni mechi kubwa, lakini ushindi tayari kwangu nitashinda kwa siku ya kesho.
Yes. Maneno labda yalikuwa mengi upande wa Mana Kali kwenye King Villa TV iliyopita baada ya kuzira mchezo kwenye kile ambacho ulijua wewe wa nusu fainali kuto kumalizia, lakini pia taarifa zilitoka umefungiwa, lakini haikuwa zaidi mpaka sasa hivi umepangwa tena kwenye mechi ya ufunguzi. Kasi ulioisha nayo kwenye ligi ambayo labda unadai kwamba hukutendewa haki, unahisi labda ndio ambayo utaanza nayo kwenye ligi hii ya watoto wadogo ambayo imeanza?
Asante sana mtangazaji, ni kwamba kasi ni ile ile, kasi ni ile ile licha kwamba King Villa TV kombe lake lile sikulichukua na nikatendewa sivyo, lakini niko vizuri na nitaanza na ile ile kasi.
Yes, unahisi labda upande wa vikosi, kikosi ambacho labda ulimaliza nacho ligi mpaka sasa hivi ndicho kikosi ambacho unacho, au kuna mabadiliko kati ya wale waliokuwepo na hawa ambao wapo? Kuna watu uliopunguza, ulioongeza idhala?
Bado sijaongeza, lakini kikosi ni kile kile, bado kipo salama.
Kikosi hamna aliyepungua?
Hamna kabisa, wote wako salama.
Yes, kuhusiana labda na maandalizi, kwa sababu ligi imetangazwa muda sio mrefu na hii leo umeanza wewe kufungua, unahisi labda changamoto gani ambazo utakuwa nazo kwenye kutangaza kwa ligi muda sio mrefu na pia umeanza kufungua wewe?
Mimi changamoto ambazo ningesema tu ni kwamba kuhusiana na marefari wawe makini, wasio na upande fulani. Hilo tu ndio ningetoa kwa ajili ya changamoto.
Yes, ukisema labda marefari kuwa na upande, hilo labda sijaelewa. Marefari yani uwaga wanaonyesha labda hali ya kuegamia upande wa timu fulani.
Ndio maana kuwa na upande, wanaigamia upande fulani. Kwa unakuta wanatenda vizuri kwa huyu, lakini kwa huku wanakuwa wanamponda kidogo. Yaani mafaulu ya upande wanatendea vizuri, mafaulu ya huku hawatendei vizuri.
Yes, ningetaka labda kujua mpaka sasa hivi mpinzani wako unamzidi rekodi, na kwenye hii ligi ambayo labda tutaenda kuanza, unahisi labda utachukua ubingwa? Maana wewe ni moja kati ya timu ambazo kwa mazingira sasa hivi unazungumziwa sana kwenye ubingwa, labda hapo unaliwekaje hilo swala?
Kweli huyu mpinzani wangu yuko sawa, lakini kwenye ubingwa mimi lazima nichukue kombe hili.
Lazima ulichukue.
Ndio.
Yes, na kwenye upande labda wa S ya pili, wachezaji gani ambao labda unahisi wakiwemo wanaweza wakakupa changamoto?
Sijaona mchezaji ambaye anaweza kanipa changamoto tofauti na midfield anaitwa Alex dogo ndogo hivi ya Sokolo. Anaishi kijiji cha tatu. Yule dogo ndo anaweza kanipa shida pale midfield yao namba 6 wao.
Yes, na kwenye upande wako labda unahisi mchezaji ambaye atabeba timu upande wako ni nani sasa hivi? Maana timu bado ni ile ile, lakini kiwango kinaweza kikashuka aidha kikapanda kwa baadhi ya wachezaji. Star ambaye labda utasema nikiwa na huyu waga na jinsi labda nina matokeo mfukoni kwenye timu yako ni nani?
Hapo ninao wengi tu, lakini nitamtaja mmoja, Saido. Saido ni mchezaji nikiwa naye naona kwamba nina goli.
Ya, na Saido bado naye.
Ni naye wakiwa na dogo DC pale, nahisi kwamba goli inaonekana mapema.
Yes, unahisi neno moja labda kwa mashabiki ambao ni wa Mana Kali lakini pia wanatusikiliza kupitia KASACO TV.
Nataka tu tuwe pamoja, tuungane pamoja kwa ajili ya kusherehekea ushindi wa kesho.
Na huna neno moja ambalo labda ungewasaidia wachezaji wako ambao wanaenda kucheza mechi hiyo ya kesho?
Neno ni kwamba tu tujitume, mpira ni kujituma na kuwa na morali. Ndio mpira.
Okay.
Ndio.
Kila laheri kocha. Hii ni KASACO TV na upo na The Down pia na Captain El Milagroso Lopa P Bashir wangu uwanja wa Mana Kali. Tukutane kesho zone ya 14 watoto wadogo Cup, ligi ambayo inaenda kuanzishwa muda si mrefu. Ni kesho tu, tumehesabu masaa mpaka sasa hivi. Mana Kali zidi ya S ya pili.
KASACO TV, we make it happen.